Mr. John.
Yes.
Nimeongea na Inspector Charles kuhusiana na upotevu wa mdogo wangu, lakini mpaka sasa hivi hajanipa ushirikiano wa aina yoyote ile. Sasa we kama askari mwenzie, hakuna chochote ambacho unakifahamu?
Ben Lee, sina chochote ninachokifahamu kwa sasa, ila ni mapema sana kuhisi mdogo wako atakuwa amepatwa na jambo lolote baya. Hata hivyo, kisheria lazima apite masaa 72 ndipo tunaweza anza upelelezi wa kupotea mtu. Hivyo vuta subira.
Hivi una wadogo zako nyumbani?
Ya, no.
Una uwezo wa kutulia ikiwa hajaonekana?
Kibidi, kulingana na taratibu za kisheria.
Hapana, hii haiko sawa, kwa sababu mdogo wangu hajawahi kulala nje ya himaya yangu hata siku moja.
Ndio kama leo hivi imetokea.
Sawa, kama mmeshindwa kunisaidia, mimi nitajua nini cha kufanya.
Natembea usiku, kivuli changu kimenizoea. Ninabeba penzi kama mzigo wa kuuza. Wanaokuja wanataka ladha sio. Wanagusa mwili lakini hawajui maumivu yangu. Kila dirisha la hoteli ni gereza, kila shuka ninalolala ni hukumu, na macho yao yanapong'aa, moyo wangu huzima. Najiuza si kwa starehe, bali kwa sababu sina pa kwenda.
Mara nyingi ubaya haujawahi kuja bila sababu, na ndivyo itavyokuwa kwako. Mimi si mtu mbaya kama unavyofikiria, lakini kama utadiriki kunidanganya kwa namna yoyote ile, basi nitakuwa hivyo unavyotaka niwe.